Tena umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimekuja tuongee, lakini unajua nimekumisi mwenzako.
Unimisi mimi? Mimi na mambo hayo wapi na wapi? Eh? Alafu umekosa aibu hata kidogo kwangu. Umenimisi, umekuja kwangu eti eh?
Kuna mambo mengine tunaweza tukaongea chini tukamaliza, eh? Kwani kila siku si tu kugombana tu lakini eti mpenzi wangu.
Mbona kuna mambo hatujamaliza? Mimi namalizaga mambo na wewe. Umalize na nani? Nimekwambia sikupendi. Kwa siwezi kumaliza chochote na mtu nisiyempenda. Uelewi Kiswahili baba?
Baby, yaani kwa nini kila siku si tu kugombana, eh? Nimekwambia nimekumisi mpenzi wangu.
Hi?
Nimekuja hapa kwa ajili yako.
Sikutaki. Tena nisikilize. Paone kama jera. Leo hiyo ndo mara yako ya mwisho kukanyaga mahali hapa.
Usinifanyie hivyo mpenzi wangu. Au kisa unajua nakupenda ndo maana, eh? Mwenzako mimi nakupenda lakini mbona nifanyia hivyo?
Nikwambia mara ngapi kama sikupendi? Nitumie lugha gani au nitumie kiungo gani ambacho kikisema au kikifanya vitendo utaelewa kama upendi? Sikupendi. Toka nyumbani kwangu. Sikupendi.
Please baby, nakuomba. Mbona tunaweza tukaongea tukamaliza lakini.
Kweli. Kipo kitu ambacho naweza kuongea mimi wewe ukanielewa, lakini sio hivi hivi.
Baby. Baby, baby, baby. Sara! Sara mpenzi wangu.
Una shida gani nambie rafiki?
Sara!
Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue.
Sara!
Unawaza nini nambie rafiki? Una shida gani nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini rafiki nambie? Una shida gani rafiki nambie? Rafiki nambie, nambie, nambie nijue. Unawaza nini rafiki nambie? Una shida gani rafiki nambie? Rafiki nambie, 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 nambie nijue. Ooh, oh, nambie, nambie nijue.
Kipenzi, pole. Nimekuachia hela ndani, utafanya matumizi yako ya mchana na usiku, lakini ni kwa ajili yako tu,
Kwa nini kwa ajili yangu?
kwa sababu mimi naenda kazini na sitorudi kwa leo.
Hivi dada, ni lini utapata wasaa japo hata mara moja wa kukaa na mdogo wako? Wewe kila siku kiguna njia, si asubuhi, si mchana, si jioni, unaondoka.
Wewe koma, hujui kama naenda kutafuta mimi? Mimi nani yako? Mimi nani kwako?
Dada yangu,
Ndo kauli nzuri za kuongea na dadako hivyo. Huyo dadako unayemwambia kigulu na njia, hicho kigulu chake na njia ndo kinakuletea pesa ya kula, kinalipa kodi, kinafanya matumizi mengine yote yanayotuzunguka hapa. Unanielewa?
nikuulize kitu dada, unafanya kazi gani?
Umeuliza swali zuri sana. Unataka kujua kazi ninayoifanya? Nenda ndani kavae nguo, halafu nifate. Utajua dadako anafanya kazi gani. Umenielewa? Mtoto umekosa haya wewe.
Naona mnanenepeana tu kwenye nyumba za watu na weupe wenu wa kununua madukani. Hivi unadhani baba yangu alivyokuwa anajenga hii nyumba mlichangia hata kipande cha tofali? Eh? Naongea na wewe.
Salamu ni ungwana baba yangu.
Salamu ni ungwana, mimi sijafuata salamu hapa. Mimi nimefuata haki yangu. Hii nyumba mjachangia tofali wala bati. Ushanielewa? Nimefuata hela yangu. Kwanza dada yako yupo?
Ametoka sasa hivi.
Sikiza sasa. Akifika dada yako mwambie kaka mwenye nyumba alikuja. Anataka kodi yake. Kama sio kodi yake, anataka nyumba yake. Mnakaa tu ndani mubule. Mnanenepeana nenepeana tu.
Nimekuelewa.
Wewe ujibu kwa sauti, umenielewa?
Nimekuelewa.
Unatoa kama hivyo sauti, umenielewa? Pumbavu. Mwangalie kwanza sura ile. Kama mtapikwa na kenge kwenye nyumba muame.
Una shida gani nambie rafiki? Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie.
Hebu niache bwana, unanichanganya tu mimi. Niwe nini? Nini unataka tena? Uliziki utosheki?
Eh.
Hapana kwa kweli.
Okay. Sasa babe, kuna vitu ambavyo umenipatia jana. Yaani ilikuwa ni boom, it's wow. Fantastic. Na natamani hizi raha ulizonipatia usiku wa jana. Basi ingekuwa hata endelevu wakati ambao nimekuoa uko ndani.
Mimi
Uh-huh.
hizo ni ndoto za Alinacha. Mimi niolewe?
Yeah, of course.
Hapana.
Why?
Yaani hizo ni ndoto za Alinacha.
Come on, babe.
Come on.
Jambo zuri kabisa bila
Hakuna kitu kama hicho, usinichanganye.
lakini nazungumzia jambo la kuwa unakuwa mke wangu, kumbuka hilo.
Mkeo, mimi umesikia na shida na ndoa mimi?
Okay, lakini yani kwa jinsi ulivyonifurahisha.
Nini yani? Yaani umenigarauza kuanzia jana mpaka saa hizi. Unakuja kunipa pesa ya mbuzi kama hii?
Babe, come on. Kumbuka hii pesa kuna mtu anahangaika siku nzima anashindwa kuipata. Pesa lakini.
Si anaifanyia kazi na mimi nimeifanyia kazi, unanipa hela kama hii kweli?
Calm down,
Hafu unaota hizo ndoto zako za Alinacha uje unioe. Serious, unioe mimi kwa matumizi yako haya?
babe.
Haiwezi.
Babe, babe, calm down.
Sinishika unanitia nuksi bwana.
Babe, nisikize basi. Hiki ni kidogo nilichokupa lakini naweza nikakupatia tena nyingine.
Nipe sasa, unanipatia lini? Nipe saa hizi.
Babe, ni mpenzi wangu kumbuka. Muda wote naweza nikakupatia pesa nyingine nikakuongezea. Shida iko wapi mamangu?
Mimi sinaga mapenzi kwenye pesa. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
No, no, no babe, no, no babe.
Hakuna no.
Ah, no, no babe, listen, listen. Baby, nisikize basi kwanza.
Usinijue.
Ngoja basi, nisikize basi kwanza.
Hebu niache.
Mbona hivyo?
Hapana kwa kweli.
Babe.
Unanivuruga.
Una shida gani nambie rafiki? Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini nambie rafiki? Una shida gani nambie?
Alafu kuna mambo yanayoendelea hapa ndani unajua mimi siyapendi. Siyapendi kabisa. Sijui unanielewa ninachoongea?
Mambo gani hayo mume wangu?
Yaani huyajui. Hivi unyago wako amelala hapa ndani leo?
Sijajua chumbani kwake.
Eti sijajua chumbani kwake. Unajua? Sasa unaambia hujajua ndio kalala. Yaani mtoto wako wa kike unajua wewe ndo mama yake na unajua fika kabisa wapi kalala yule mtoto. Yaani ndio mipunguani kabisa. Yaani sijajua kwa chumbani kwake. Unataka kuniambia wewe usijue kama mwanao amelala au hajalala huko ndani? Sasa nieleze kitu. Nielewe kabisa kitu. Leo atakaporudi hapa ndo atajua kwa nini mimi naitwa Mr. Zanatenge masikio ya dhahabu askari sasa staff wengi hupenda kuniita Dr. Tupo tupo msingi kuamka. Mapato sindano matumizi bure pesa kulogo mgumu kufa. Alafu ili jina askari staff ndo anajua kwa sababu gani namaanisha hivi. Umeelewa? Sasa kwa nini naitwa Askari sasa hapo atanijua leo. Subiri atakaporudi hapa.
Lakini mume wangu mimi sielewi chochote.
Wewe unaelewa.
Kumekucha sasa. Asubuhi makelele babangu, mchana kutwa haya.
Kwa hiyo ndio ulichokwenda kujifunza huko, si ndio eh? Umepata mwalimu wa kufundisha huko. Kwa hiyo ukishafika nyumbani kwako ukiona wazazi wako waambie wanabwata. Sisi tumekuwa machizi, si ndio? Na kuuliza sisi tumekuwa machizi?
Hapana.
Haya, ulikuwa wapi? Na kuuliza ulikuwa wapi?
Baba ni
Aya tena kumekucha. Shauri yangu dewe kibwa yangu kia.
Mimi ni mtu wa kiume, lazima nionyeshe msimamo. Wewe vipi?
Unanifokea mimi hapa? Sasa hivi. Kofia nyekundu.
Una shida gani nambie rafiki? Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini nambie
Wewe vipi? Mbona umekaa kinyonge hivi?
Amna.
Hamna. Uko sawa kabisa?
Ndiyo mama.
Sio mwanangu huyu niliyomzoea mimi. Mwanangu huyu niliyomzoea mimi sio wewe. Leo uko mnyonge hivyo unaniambia hapana?
Nitamwambia tu baba.
Hebu niambie. Una tatizo gani?
Mama. Hivi ni kwa nini baba anathamini pesa sana kuliko mimi? Hata kama mama, yaani anathamini pesa kuliko mimi. Kweli? Hebu acha.
Huyu ni babako. Tamaa za babako unazijua. Alafu kingine basi, natamani kujua kwanza ulilala wapi na zile pesa umezipata wapi?
Pesa.
We mtoto, mimi sijakulea hivyo. Tena mimi sijakulea hivyo kabisa. Utanitia aibu. Tena sipendi kabisa hii tabia irudie. Mwisho leo.
Una shida gani nambie rafiki? Unawaza nini nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini nambie rafiki? Una shida gani nambie rafiki? Rafiki nambie nijue, nambie, nambie nijue. Unawaza nini rafiki nambie? Una shida gani rafiki?